Ehe, Bwana Yusuf, kazi yako inaendelea vizuri?
Tunapambana huku Bwana Gidi.
Mhm.
Yes.
Haya basi, nimefurahi sana kwamba leo hujaniita jina fulani ambalo ulikuwa umeniita. Lakini sawa tu.
Usifikirie umejinasua. Hilo jina lipo.
Sasa jana Bwana Mulee amekuwa akinibembeleza hapa na pia kuniharakisha at the same time kwamba anataka kunipeleka kwa gym fulani mtaa yao ule mtaa.
Naam. Mhm. Naam.
Na jana nikaamua let me take the challenge, nilibeba mavazi yangu nikaelekea maeneo ya huko Thika Road.
Ehe.
Mtaa mmoja unaitwa Gumba.
Gumba.
Kwambia tuliingia pale tukaanza mazoezi.
Ehe.
Kwanza ilikuwa ni kuruka kamba. Baada ya kurukaruka na kamba tunainua chuma kidogo, baadaye pale tunakimbia kimbia tukibeba inaitwa dumbbells na mambo mengine pale.
Dumbbells, yes.
Kwa hivyo ilikuwa ni hafla nzuri sana, lakini hiyo ilikuwa ni mwanzo tu.
Ehe. Ati huo ni mwanzo?
Kazi ikaanza wakati sasa wakaanza kunifanyisha mazoezi mengine ambao nilichunguza kwa makini wakati huo, na nafikiri kwamba huyu bwana Mulee alikuwa na nia ya nijiunge na Recce Squad, kwa sababu nakwambia ile ilikuwa ni military training ndugu yangu bwana, mpaka naambia yule trainer bwana, ni siku yangu ya kwanza jameni, Mwili hujazoea bwana, nipeleke pole.
Oh. Ya kwanza bana, mwili haujazoea.
Wasema hapana, hivi ndio Ghost ameniambia nikupeleke.
Aya. Ah, bwana Ghost bana.
Nikagundua kwamba Ghost kumbe ilikuwa ni mpango wako ama vipi?
Ah, hiyo ilikuwa njama bwana.
Hapana Gidi. Ni mazoezi yanafanywa vile, hata kama ni day one lazima ujaribu kujikakamua at least uingiane na rhythm.
Ehe.
Na kocha wangu huyo Walter ni very nice person. Kwa hivyo ulipewa, in fact jana ulipewa dosage ya kama tuseme 60%. You did not do the that's 60%.
Oh my God.
Wataka kuniambia ilikuwa ni kionjo?
Ile ni kionjo, that's introduction.
Alafu Walter, unajua ni jamaa ambaye anakupeleka kwa utaratibu, anajua kazi yake.
Ehe.
Lakini shida ni kwamba haelewi kile ambacho mimi napitia. Mimi nishapiga, ananiuliza umepiga ngapi? Ati 10. Nikamwambia 10. Akasema 10? Ah, umejaribu sana lakini 45 to go.
Oh my God. Haki ya nani?
Lakini ilikuwa ni hafla nzuri sana, ilikuwa muhimu sana niweze kueleza Bwana Yusuf.
Umeamkaje? Kwa sababu najua ukifanya mazoezi kwa mara kwanza baada ya muda mrefu, nakwambia misuli inapepetua huku kote, unafikiri kuna mtu amekutilia shindano huku.
Hapana, niko sawa.
Uko fiti?
Niko sawa. So the reason why I'm telling you this story Bwana Yusuf, si kwamba eti uelewe vile mambo ilikuwa hapo jana.
Okay. This is not serious.
Ni hakuna kitu serious, ni kukuomba. Kama inawezekana Bwana Yusuf, uungane nasi bwana katika hii shughuli ama vipi?
Yes. Na itakuwa vyema sana. Yusuf, usikonde roho, manake ni hafla nzuri sana. Within one week utakuwa usha adopt na utakuwa unaona raha yake.
Serious. Okay.
Na pia it's high time tukuambie tu kweli wa mambo, Your wife is really concerned.
Okay.
Kwamba tafadhali ni muhimu upunguze weight ndugu yangu bana.
Good. Okay, Gidi.
Na sisi tuko tayari kukusaidia kama vile Bwana Yusuf jana alinipeleka pale nikaona. Kwa hivyo next tunarudi lini wewe Ghost mle?
Kesho when Friday, yes.
Kesho. Kwa hivyo kesho tushaongea na mkubwa wako ule una report tu.
Tafadhali.
Kesho tunaenda gym.
Okay, Bwana Ghost na Gidi, wacha niwaombe hapa mbele ya wasikizaji wa Radio Jambo.
Yes. Yes.
Mnaweza kunipa mwezi mmoja tu, mwezi Juni peke yake?
Wa kufanya nini?
Oh, mwezi wa Ramadhani.
Munipe tu mwezi mmoja.
Oh, ni mwezi wa Ramadhani.
Yes, wako karibu kwenda katika shughuli ya Ramadhani.
Huo mwezi ukiisha, hata mimi nitakuwa nimemaliza mambo mengine yanayonishika fikra.
Kama ni mambo ya dini tutakubali.
Tutaenda gym. Tutaenda gym. Na tukienda gym, mimi nikishika hiyo gym mtashtuka kama ni mimi. Yes.
Okay.
Let's do that, eh?
Okay, lengo letu si kushtuka lakini ni upunguze. Kwa hivyo tupatie Kiswahili cha leo.
Nyinyi wawili.